La uzima juu ya maisha yetu ya ndoa na familia zetu za Kikristo ambazo hakika umetupa ndoa kwa upendo, umetupa ndoa kwa sababu unatujali na unatuwazia mema Bwana. Ninakusihi Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambao umetupa neema na mume wangu mtumishi wako kusema neno lako la uzima miongoni mwa watu wengi ambao wangeweza kusema, tujalie tuweze kutumia hii nafasi kama upendavyo wewe na si kama tutakavyo sisi. Tusikizishe sauti yako, neno lako, na kutuwezesha kulisema hilo hilo. Tuondolee roho ya mazoea katika kusema neno lako Bwana. Asante kwa ajili ya msikilizaji mmoja mmoja ambao tunaomba umjaze hekima yako, alipokee neno lako kama utakavyo. Takasa na vyombo vyote vya redio hii na watendakazi wote. Damu yako ya thamani ikatufunike sote tunapoendelea na kipindi hiki mwanzo hadi mwisho Bwana, ili tupate kuzalia matunda, matunda apatayo kukaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Tumeomba na kushukuru na kuamini, amen.
Asante sana mama mchungaji. Tuko kwenye kipindi cha 520 na somo lililoko hewani ni kufanana au kutokufanana kwa mke na mume kibibilia. Kwa somo hili lililoko hewani tumezungumzia mambo mengi ambayo na sababu nyingi zinazofanya watu wajikute kwamba wameoana watu ambao hawafanani. Ningependa niulize mama mchungaji kwamba zamani kulikuwepo na mambo ya mila ambayo yalilazimisha unajikuta mtu ameoa au ameolewa na mtu ambaye hajamchagua yeye, ni msukumo wa mila, msukumo wa wazazi, na mwingine alikuwa anapelekewa mpaka na mtu hamjui kwa makabila mengine.
Ndio baba mchungaji.
Lakini inaonekana kama bado hizi cheche zipo mahali mahali kwa sehemu. Lakini hebu tujaribu kuzungumza hili la ushawishi wa mtu kushawishiwa na marafiki kumwoa fulani, au itawezekana hata na wazazi, si ndio? Hata na wazazi. Wewe unasemaje juu ya hili?
Baba mchungaji, mtumishi wa Bwana, nataka niseme hivi. Swala la kuoa au swala la kuoana kati ya mwanamume na mwanamke ni swala ambalo linahitaji sana hekima ya Mungu, linahitaji sana kumuhusisha Mungu, kwa sababu kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kwa maarifa yetu, kwa elimu zetu, hautaweza kuishi tukaelewana, tukasikilizana, tukapendana inavyotakiwa. Watu ambao wamezaliwa tofauti, watu ambao wamekulia tofauti, watu ambao kila mmoja ana maisha aliyoyazoea, aliyoyapenda, kila mmoja ambaye ameshakuwa mtu mzima mwenye maamuzi yake mwenyewe. Kama neema ya Mungu haijatufunika katika kuishi kwetu na katika kuanza kwetu. Kwa hiyo nimesema maneno haya yote? Nimesema haya yote kwa sababu sisi kama Wakristo, sisi kama watoto wa Mungu, tuna kiongozi chetu au tuna mahali ambapo tunajifunza namna ya kutembea kwenye maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi. Maanake maisha haya sio ya kwetu, uzima huu sio wa kwetu, tumepewa na Mungu kwa makusudi kabisa. Na hata ukisoma kwenye maandiko mengine yanavyosema kwenye Biblia Takatifu, hasa ukienda kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 anasema kwamba maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, si ya mabaya, kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo utaona kwamba kuishi kwangu, kuishi kwako, kuishi kwetu baada ya sekunde ninayosema sasa hivi iko mikononi mwa Mungu. Kuishi kwetu kesho iko mikononi mwa Mungu. Kuishi kwetu mwaka ujao iko mikononi mwa Mungu. Kuishi kwa msichana pamoja na mvulana kama mke na mume, anayejua hiyo siri ni Mungu. Sisi wenyewe kwa akili zetu, kama alivyotangulia kusema, hatutaweza. Kwa hiyo unapotokea ushawishi wa mtu kama mtu alivyo, kumona kwamba anaweza akamwambia fulani, mwanamke huyu au mwanaume huyu ndiye ambaye mnaweza mkaishi naye vizuri, tunadanganyana. Mimi kama mimi, na kwa ufahamu wangu wa kulisoma neno na kulielewa, naona kwamba tunahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo swala la kushawishiwa kuoa mke inahitaji tusimame kwenye kusudi la Mungu.
Kama mtu amekuletea basi, na we sasa tafuta kwa Mungu mapenzi yake yasimame na sio ya yule aliyekushawishi.
Okay.
Na ndio maana kwenye baba mchungaji, kwenye hiyo Yeremia hakuishia hapo juu ya mawazo anayotuwazia.
Hapo.
11 akasema kwamba mtaniomba, mtanitafuta na mimi nitawasikiza. 12 akasema mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa lugha nyingine, tutakapomwaga mioyo yetu kwa Mungu, tutakapomwonyesha kwamba sisi, mimi hatuwezi lolote kwa akili zetu, tunamhitaji Mungu.
Mimi si Mkristo. Mimi ni Mkristo na naenda kanisani.
Ni sawa, ni sawa. Kwenda kanisani si kigezo.
Tena natumika ni mimi naimba kwaya au ni kiongozi kwenye idara fulani kule.
Ni sawa, ni sawa. Lakini unapohitaji kitu chochote kwa Mungu, nenda mbele za Mungu, mwaga moyo wako, ili sasa kama anavyosema pia kwenye ile Methali 23:26 kwamba nipe moyo wako, unaona, na macho yako yapendezwe na njia zangu.
Hey.
Kwa lugha nyingine, tufike mahali pa kuona kwamba peke yake Mungu, njia zake, mipango yake, mawazo yake ndio yaliyo mema kwetu.
Kwa hiyo mtu ambaye hasomi Biblia kila siku, hana muda wa kuomba, inshala zake ni za kurashia, eti sijui ya saa ya kulala, unasikia? Ndio huyo.
Ndio nasema sasa tuombe Mungu, na katika kuomba sasa Roho Mtakatifu atujie ndani yetu, awe juu yetu, awe katikati yetu, aachilie ile neema sasa tuweze kupokea kile ambacho Mungu ametukusudia. Kwa hiyo nasema swala la msema kwamba nilishawishiwa. Huyu mtu aliyeshawishiwa akaoa ama akaolewa ana upungufu fulani, ana udhaifu fulani pia wa kuelewa mapenzi ya Mungu.
Okay, labda mama niulize swali.
Sawa mtumishi,
Kuna wazazi wenzetu wanatusikiliza.
sawa kabisa.
Sawa sawa. Wazazi wenzetu wanatusikiliza. Na ama binti yao ameshaolewa, ama kijana wao ameshaoa, au wanatazamia waoane hivi karibuni na kadhalika. Hivi hili swala la mfanano kwamba mke na mume wameoana au kijana wanataka kuoana wanafanana hafanani, hivi linamhusu mzazi?
Inamhusu sana kwa sababu kama mzazi ni lazima kuomba na kuombea watoto wetu.
Hey. Yaani tulikuwa tunaomba mtu ameshakuja na tulikuwa tunangojea mtu aingie, amekuja mtu nyumbani kumchumbia binti yetu, tuchunguze chunguze nini tena, si ndio ameshakuja?
Sasa ndio madhaifu nayosema hayo.
Au binti, kijana ametuambia kuna binti, kijana ametuambia kuna binti, binti amekuja, kuna nini tena?
Amekuja akitoka wapi? Ameletwa akitoka wapi? Amekuja kwa utaratibu upi?
Nimevutwa naye.
Ndio maana nikasema hivyo, baba mchungaji na msikilizaji anayenisikiliza popote alipo, mzazi, wazazi tumeambiwa tuwalee watoto. Kuwalea watoto sio kuwalisha vyakula na kuwavalisha na kuwapeleka wanakotaka kwenda kwenye starehe zao au kwenye michezo yao na nini. Kulea ni kule ambapo sasa tunatakiwa tuwaelekeze, tuwaongoze katika makusudi na mapenzi ya Mungu.
Kijana ametuambia kwamba kuna binti atakuja hapa nyumbani, kama unavyofahamu, na wengine wanasema mbenge yanki ya mbanga, yaani kwamba sasa tumesikia sauti kwenye njia inayoingia wapi?
Mbanga
Nyumbani kwetu. Mlango unaoingia nyumbani kwetu kumebishwa hodi.
au nyumbani kwetu kumebishwa hodi ya uchumba.
Sisi tunashukuru amekuja, tunachunguza chunguza nini tena?
Sasa hao ndio madhaifu tunayozungumzia na ndio matokeo ya kuvunjika kwa ndoa nyingi za vijana wetu. Hayo ndio matokeo ya ndoa nyingi ambazo watu wanaparangana, hawaelewani. Ndio matokeo ya mvurugano uliopo sasa hivi, kizazi baada ya kizazi tunapata ndoa ambazo hazifikii kusudi la Mungu.
Kwa hiyo wazazi wanaposikia fununu kwamba kijana akashikamana na fulani au binti kashikamana na fulani, kitu cha kwanza waanze magoti.
Haya magoti yamechelewa pia. Ndio maana nikasema hivi, hata kipindi kilichopita nafikiri tulizungumza pia kwamba swala la wazazi kulea watoto ni muhimu. Swala la wazazi kuomba maombi ambayo yatafanya kazi kwa watoto wetu Na tunapokaa nao, tunasoma nao neno, tunashauriana nao neno la Mungu, tunaelekezana neno la Mungu linajaa ndani yao, tunaomba nao juu ya mahitaji mbalimbali ya watoto, kila mtoto kwa mahitaji yake kulingana na umri wake, mahitaji mbalimbali. Na hilo linakuwa katika maombi, hilo linakuwa katika majadiliano ya neno la Mungu, inakaa ndani ya moyo wa mtoto kwamba inakuwaje. Kwa hiyo kama tumekaa sawa sana mapenzi ya Mungu, Mungu hataacha vitu vije kwa ghafla.
Kwa hiyo habari ya kuambiwa kwamba ndale kuna mtu atafika hapa nyumbani wakati hamjakaa mkaomba tena, mkae na huyo kijana na huyo binti, mmwambie tunaomba huyo mtu awe ameletwa na Mungu, badala ya nyumba nyingi ambazo sasa zinasema sisi tunachoshukuru.
Tukikaa kwenye mapenzi ya Mungu, swala la kushangilia, tunashukuru kwamba binti kaposwa, kijana kaposa, kitu ambacho hatujakiombea hakitakuwepo. Tutashukuru Mungu kwamba majibu yetu yameombwa, na hata anaposema anakuja tutakuwa, kwa sababu tulishaomba. Si ajabu hata kabla kijana hajasema akawepo hata mzazi ambaye tayari Mungu ameshamfunulia kwamba kuna kitu kinatokea, kwamba kuna namna ambavyo baadhi ya wazazi au hata kijana mwenyewe ataanza kupata kutoka kwa Mungu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mafunuo, ndio maana kinaitwa maono.
Kwa hiyo kumpokea yule binti au yule kijana nyumbani sio vibaya, hata saa mtakapofunga kwa agana kusema basi tunashukuru umefika nyumbani kwetu, endelea kuomba na sisi tunaendelea kuomba, Mungu yatimizwe.
Tunaendelea kumsihi Mungu, mapenzi ya Mungu yakatimie kati yenu.
Sio habari ya kusema karibu sana jisikie nyumbani.
Ndio nakwambia kuna haja hata wamisha nani kwambia sasa okay, ni sawa tulimuomba Mungu na sasa tunaendelea kumsihi Mungu, mapenzi yake afanye nini?
Kwa hiyo wazazi, mzazi unakaa unapokea, wewe unafurahia kupokea mahari, lakini hujamuuliza Mungu kama ndiye.
Yatimie. Ndio nasema kuna wakati tunakwenda kwa akili.
Unanisikia eh? Mzazi unadai mahari, alafu na ninyi mnapeleka nini mahari, hamjamuuliza Mungu vizuri
Kama ni
kama ndiye, kumbe Mungu atatudai, si ndio?
Ndio maana nasema kwamba kuna mambo mengi sana sasa hivi ambayo ni kweli tunatakiwa tumsihi Mungu atupe neema ya kujua yatupasayo kufanya. Na ndio maana kwenye Rumi anasema, Rumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Wa kwanza anasema basi tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa lugha nyingine, maisha yetu yote yawe ibada. Kila tunachokifanya tufanye sawa sana mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo wazazi tujue ya kwamba tunapaswa kabla na baada ya kusikia habari ya kwamba kijana au binti kapata mtu, kabla na baada tuwe tumeshaingia magotini, tuombe Mungu alete muhusika ambaye Mungu ndiye aliye mchagua. Kumbe haya mahari tunayopokea na kwenda kutoa bila kumuuliza Mungu, hii hayo peke yake tutadaiwa na nani?
Ndio na Mungu.
Tutadaiwa na Mungu. Tena sio mzazi tu, sio mzazi tu, kuna na mzazi wa ubatizo, mlezi wa ubatizo aliyemdhamini nani?
Wale wa vijana wa kike na kiume.
Wale vijana, si ndio? Waliodhamini wale vijana nao wanahusika, si ndio? Au mdhamini mwingine unaombwa kwamba tunaomba udhamini nini?
Ndoa.
Ndoa yetu. Tunakwenda pamoja. Ukumbuke kwamba kwenye Mwanzo 43 mstari wa 9 anasema nini?
9.
Mdhamini si swala la kukimbilia kukubali. Hatujakuambia kwamba usikubali, lakini sikiliza Biblia inasema nini?
Mwanzo 43 mstari wa 9. Mimi nitakuwa mdhamini wake, umtake mkononi mwangu.
Ndio.
Nisipomleta tena kwako na kumweka mbele yako, nitakuwa mwenye hatia mbele yako.
Wadhamini wengi wanataka kufuta, wengi wanataka kufuta ule wajibu wa udhamini, na yeye ameshadhamini mbele za Mungu. Sasa tunachouliza swali hapo, wadhamini tunakaa hata kuuliza hawa maharusi au maharusi watarajiwa, je, mmeshamuuliza Mungu kama ninyi kweli ni kusudi la Mungu muoane?
Na sio hilo tu baba mchungaji, hata kukaa nao pamoja na kuuliza kama ni mpango wa Mungu, lazima pia wewe mwenyewe uulize Mungu kama ni kibali cha Mungu kusimamia hiyo ndoa.
Kusimamia ndoa sio swala la kudhamini tu, si ndio? Na kama wameagiza,
Ili kama ni la Mungu, sasa uulize directives kutoka kwa Mungu.
sisi ni wazazi wametuagiza kwamba atakayedhamini ndoa yenu ni fulani.
Tunachotaka kusema hapa, tunataka kuokoa hali mbaya zinazojitokeza kwenye ndoa. Sio swala la wazazi wanataka, sio vijana wa kiume na wa kike wanataka, sio wadhamini wanataka, ni mapenzi ya Mungu yatimizwe, yadhihirike kwenye hizi ndoa, maana ndoa ni taasisi ya Mungu mwenyewe ambaye ametuagiza kila kitu kiende katika taratibu zake kama atakavyo, kwa mwongozo alioachilia, na tunajua wazi kwamba kila kitu kifanyike katika mapenzi ya Mungu, katika jina la Bwana Yesu, lifanyike kama kwa Bwana na si kwa wanadamu, na kwamba utoshelevu wetu watoka kwa Mungu mwenyewe, na ya kwamba pasipo Mungu hatuwezi neno lolote.
Mimi
Kwa hiyo tukishatambua haya yote, jambo lolote tunalolifanya tutafute kwa Mungu, ni mapenzi ya Mungu.
swali langu ni hili.
Ndiyo.
Mimi ni bibi harusi mtarajiwa au tayari ni bibi harusi?
Sawa. Sawa.
Mimi nimekuta mdhamini ameshaandaliwa.
Sawa.
Linanuhusu nini mimi nitafanya nini? Mdhamini kishaandaliwa huko na mwenzangu au wazazi wake au nini? Mimi na leo sijui hata wamempataje, hata sikushirikishwa mimi kumtafuta.
Hayo ni madhaifu. Wanaopanga wadhamini, wanaopanga wa nini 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 na nini ni wahusika wawili, maana ndoa ni ya kwao, wadhamini ni wa kwao, si wa wazazi. Kitu cha watakachofanya wazazi, mimi na wewe mzazi unayeoza na ambao wameoza, ni kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ni kuomba Mungu watoto wako wanaotaka kuoana, yule wa kike na yule wa kiume, sasa hivi na watoto wako wanaotaka kuoana, hawa wawili, upande wa msichana, upande wa mvulana, wanaotaka kuoana, ni kuomba Mungu kila kinachofanyika kifanyike katika mapenzi ya Bwana.
Okay, mimi ni kaka mtu au ni dada mtu? Inanuhusu mimi, inanuhusu nini mimi kuomba?
Inakuhusu wewe, maana si jamaa yenu, si ndugu yenu.
So wameshapendana huko.
Sasa hayo madhaifu, baba mchungaji, ni mambo ambayo yanatokea wakati ambapo hatujakaa katika mapenzi ya Mungu.
Hey.
Sasa kwa sababu lengo ni kutengeneza, tunataka kumwambia msikilizaji ambaye yuko kwenye mawazo kinyume yaliyo hasi, naweza kusema kizungu nikisema kwamba negative attitude kuendea masuala haya ya ndoa, ajue kwamba mpango wa Mungu ni kupeleka hawa vijana wawili mbele za Mungu.
Kumbe dada mtu atadaiwa, kaka mtu atadaiwa.
Kila mmoja ana nafasi yake ya kudaiwa. Mzazi ana cha kwake, mdhamini ana cha kwake, mtumishi anayefunga ile ndoa ana nafasi yake. Iko kila mmoja kwa nafasi yake, hata daiwa zaidi ya kila ambacho anatakiwa akifanye.
Kwa hiyo nataka kuniambia na huyu shangazi ambaye yeye anangoja kwenda kupewa heshima ya kuwa shangazi, usijue wa kumtoa bibi harusi kufanya nini, kumbe anawiwa na yeye kuomba.
Shangazi, hiyo kanga, hicho kitenge, hiyo heshima ya kusimama mlangoni itakutokea puani. Lazima ufanye wajibu wako.
Okay, mimi ni mjomba au mimi ni jirani, nimealikwa kwenye hiyo sherehe, mimi naenda kula. Masuala ya kwamba wanafanana hawafanani yananuhusu nini?
Kila anayemjua Mungu na anayejua mapenzi ya Mungu, kuna mahali ambapo utawajibishwa kufanya kila ambacho kinakuhusu.
Kwa hiyo Mungu atakuuliza ulienda kwenye ile sherehe na ukajua kabisa kwamba hawa watu wamechumbiana, ungesema hata neno katika ulimwengu wa roho kwamba Mungu, mapenzi yako yatimizwe.
Ndio nakwambia kila mmoja atawajibishwa kwa kila ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kila ambacho Mungu amekukusudia ufanye, utawajibishwa kwa hicho. Maana ndio maana anasema ulimwona mwivi ukawa radhi naye kwenye ile Zaburi.
Hebu sema tena.
Kwenye ile Zaburi amesema wazi kabisa, neno la Mungu linasema wazi kabisa.
Hey.
Kwenye Zaburi amezungumza, na hili ni neno la Mungu ambalo ni lazima tuliangalie. Ni neno la Mungu linasema wazi kabisa alipokuwa anakemea baadhi ya maovu kwenye Zaburi hii. Ngoja nikusomee kabisa, nisiseme kwa mdomo mwenyewe, nikueleze anaposema hapa. Ile Zaburi ya 50. Ukienda kwenye ule mstari wa 16 anasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako na kadhalika. Nataka kusema nini hapa? Nataka kuambia kwamba kuna mambo mengine tunaona kama jirani mabaya au tunasikia kama jirani. Kuna mambo tunayaona mabaya yanaharibika au yanaharibu au yanaleta jina la Kristo kuaibishwa kama ndugu, kama jirani, kama mzazi, kama ndugu, kama jamaa, lakini tunaridhika na ule uovu, tunaunyamazia ule uovu, tunasema sihusiki.
Kwa hiyo kumbe mimi ni Mkristo, nina miaka 20, nina miaka 30, na miaka 40, na miaka 50, na miaka 60. Labda niseme kwa wastani, tangu maisha yangu yote nimeshashiriki kwenye sherehe za sendofu, sherehe za chakula kimeletwa nyumbani, sherehe za harusi, na ikaenda ibadani kabla hata haijafungwa. Kumbe nilitakiwa na mimi nilipoalikwa pale niseme, Mungu, nimekula hiki chakula, nimealikwa, nimepewa heshima ya kuhudhuria hapa, lakini naomba hawa vijana makusudi yako yafanye nini? Yatimizwe. Takuwa hapo umenawa nini? Kumbe ninakula chakula, nimealikwa pale, kumbe Mungu ananitaka, Mungu ananiangalia, umekula hiki chakula, umealikwa, sawa sawa. Ujue na mimi Mungu nipo. Je, mapenzi yangu na makusudi yangu yametimizwa? Je, hata kama hujui au unajua, je, umesema neno lolote?
Ndio hapo nasema kwamba kama kuna kitu unakifahamu, na hii ndio mahali pengi sana.
Hey.
Kwa mfano ukiangalia kuna ndoa zinafungwa mara mbili, kitu ambacho sasa hivi kipo sana. Kipo sana. Mtu anafunga ndoa mkoa fulani, wanashindwana ama wanatofautiana kwa namna gani, wanaachana. Na mara nyingi kutoka mwanaume ni rahisi kuoa tena kuliko yule mwanamke. Anaondoka mkoa ule anaenda mkoa mwingine, au mwingine anahama dhehebu ile anahamia dhehebu lingine, anatafuta mke au anatafuta msichana au mwanamke, anatangaza kuoa. Unataka kuniambia kwamba tangu alipotoka kwao mpaka kwa alikohamia na nini, hakuna mtu yoyote hata rafiki zake anayejua kwamba huyu mtu alishawahi kuoa miaka 20 iliyopita? Wapo ambao wanajua lakini wananyamaza. Na wazazi wao je? Hasa huyu mwanaume.
Kwa hiyo hapa kitu unachoniambia, kumbe hata nikiitwa nikaambiwa mchungaji Musha hao, naomba utuchangie harusi ya kijana wetu wanaoana, ama nitahudhuria sitahudhuria, na nimechangia hela. Kumbe natakiwa nitamke, sio kwamba napeleka hela tu, lakini Mungu pia naomba hao vijana makusudi yako yafanye nini? Mapenzi yako, nitume neno la Mungu.
Kile ulichokifahamu ukipeleka Mungu, Mungu ninaomba kwa ajili ya hawa. Ninajua kabisa kwamba huyu mwanaume alishaoa, huyu mwanamke alishaolewa huko, naomba la Mungu lisimame.
Kwa hiyo tusishiriki sherehe tu tunanyamaza. Hizo sherehe zimeandikwa mbinguni, maana kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Tushiriki kutamka neno. Bwana Yesu, nimearifiwa kwamba jirani yangu au ndugu yangu au rafiki au kwa mjomba au kwa nani, kuna vijana wataoana na mimi nimechangia au nimeenda nimehudhuria. Bwana Yesu, naomba kama ni makusudi yako wa vijana wafanye nini? Waoane. Kama sio makusudi yako basi waoane. Sasa mwingine atakwambia wewe unaniharibia mambo eh. Unakumbuka yule binti aliyetuomba mimi na wewe tuombe sana apate nini? Mchumba, sio? Tukaomba kweli, Mungu akamsaidia akapata nani? Mchumba. Unakumbuka baadaye kabla hajaolewa alituambia nini mimi na wewe?
Tusiombe tena, Mungu asije akabadilisha mawazo, Mungu akabadilisha au akamuondoa.
Tusiombe tena. Sio kakuta sie Mungu akabadilisha. Unakumbuka hiyo eh? Kumbe wa dunia wana kazi kweli. Usiombe tena. Unaona hiyo, sio kaniharibia dili. Naona hicho kitu. Na hapo mapenzi na makusudi ya Mungu yanatimizwaje? Unanisikia eh?
Ndio.
Kwa ajili hii, kwa somo hili ninaona kuna sababu za kuwajibika. Biblia inasema kwenye Malaki 2:16, nachukia kuachana.
Ndio.
Kumbe naweza nikakuta nimeshiriki kwenye ndoa fulani waliotalakiana, nilikwenda nikala chakula, nikaenda nikasikia sikusema lolote, alafu sasa ninashangaa kwa nini wameachana. Kumbe ningeomba sala yangu ingefanya kitu, hata kutamka neno kwa mdomo tu, si ndio? Na kwa mdomo tu. Jamani, hapa tunazungumza habari ya mtu au watu kuoana, watu ambao hawajaruhusiwa na Mungu, wanaoana kienyeji tu, wala hawajali kama wanafanana au hawafanani. Na tumezungumzia habari ya wengine kushawishiwa na kadhalika na kuchukuana chukuana kienyeji. Lakini naomba nisisitize pia kwamba Tukung'ute laana na urithi mbaya wa zamani wa wazazi wa mababu, usije ukatuletea nuksi na matatizo kwenye nini, kwenye uchumba, kwenye harusi zetu, kwenye ndoa zetu, ukakuta na nyingine.